Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
PichaLinaanza. Tumesikia yaliyotokea Uarabuni Syria. Hatimaye mwamba wa mwisho kwenye familia ya mzee Assad, kijana yake Bashar al-Assad amekoswakoswa na wauni na akachoropokea Moscow kwa mzee weka ndani Putin. Umeshasikia mengi na utaendelea kusikia mengi kwa sababu mwamba aliyepewa nchi ikiwa tayari ni magofu matupu, Abu Muhammad al-Julani alikuwa gaidi tena wa Al-Qaeda, akawa mpiganaji wa kawaida anayepigania maslahi fulani ya nchi, na sasa ni mwanaharakati anayetarajiwa kufufua upya Syria. Sasa nini kilitokea na nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa Waarabu? Karibu kwenye PichaLinaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni.
Baada ya kufuatilia hii episode utagundua uelewa tulionao kuhusu Waarabu ni kama uelewa wa wazungu wengi kuhusu Afrika na Waafrika. Huwa wanahisi ni watu wa aina moja, wanaofanana na wenye aina moja ya lifestyle, which sio uhalisia. Kuna profesa mmoja wa sayansi ya siasa na historia ya kale anaitwa Roy Casagranda. Tutatumia moja ya lecture zake kwa lugha simple tu kukupa deep kuhusu Uarabuni. Tuanze kuelewa kwanza Waarabu. Ukisikia Waarabu ni watu wanaotoka eneo la rasi ya Uarabuni, Arabian Peninsula, ambalo lipo mpakani na Asia Magharibi. Lina nchi kama Saudia, Yemen, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Qatar, Bahrain na Kuwait. So yeyote ambaye kiasili DNA za mababu ni za nchi hizo, hao ndo Waarabu OG. Bila shaka haujasikia nchi yoyote ya Afrika hapo. Utajiuliza, kwa hiyo Morocco sio Waarabu? Misri je? Algeria na Tunisia? Hapa sasa ndo inabidi umakinike nasi. Hili eneo kwa mujibu wa vitabu vingi vya kale vya kihistoria na kidini ndipo alipoelekea Bi Hagari, mchepuko wa mzee Ibrahimu, baba wa imani ya dini tatu za Uyahudi, Ukristo na Uislamu, ambaye tulikuletea kwenye stori yetu kuhusu Israeli na Palestina. Tukakwambia huyu Hagari na Muhammad Sarah wanatokea nchi moja ya Misri. Sara alipona amezunguka duniani na mzee Ibra anazeeka bila taifa aliloahidiwa kutoka Iraki kusini wala watoto wa kuwazaa, ikabidi akamchagua binti wa Kiafrika niliyekuambia, remember the name Hajiri. Akamwambia pita naye angalau upate mtoto. Mzee Ibra akawa kama mzee Yusufu, kupendwa ndio huku. Akafanya mafekeche na kama alivyosema Filikiu kuhusu mimba na mahouse girls zinavyoshika faster,
Bingwa anashika fasta kamimba na mouse yele.
basi Hajiri the house girl akawa na kibendi cha mzee Ibrahim. From hapo mahaba ya mzee Ibra kwa house girl yakawa pembe la ng'ombe alifichiki, na Sara alianza kunotice hilo. Visa vikaanza. Nadhani umeanza kuelewa kivipi Ibrahim ni baba wa imani zote tatu za Ukristo, Uislamu na Uyahudi. Ni kwa sababu ndiye mwanzilishi wa monotheism, yani idea ya Mungu mmoja ambayo inafuatwa na dini zote tatu kubwa duniani. Ibrahim pia ndiye Myahudi wa kwanza. Utaelewa zaidi mbeleni. Makinika nasi. Miaka kadhaa mbele, mzee Ibra akiwa anasherehekea birthday yake ya 99 kuelekea 100, ndo malaika wakiwa na Mungu waliibuka tena, ikawa like surprise, tumekuja na good news ya birthday. Licha ya uzee na kwamba mkeo Sarah hajapata maniaje niaje, this time around mkiniaje niaje atapata mimba na mtazaa kidoo mmoja wa dakika za nyongeza. Kifupi ilikuwa story ya Double M Sound, mgumba sasa amezaa.
Mungu jamani muweza, kilio changu amekisikia. Hapa nilipo sina ugumba tena, nimezaa.
Watu oyo. So mzee Ibra akawa kama amepewa alkasusu kwa energy na furaha. Wakati mke mkubwa ana mimba ya Isaac means wakati huo Bi Hajiri ambaye alikuwa beki tatu Misri aliyezaa na mwenye nyumba alionekana kiwingu, so fitna za hapa na pale ikabidi aondoke na mwanaye Ismaili nje ya nchi ya Kanaani. Kwa hiyo maandiko mengi yanaelezea kwamba single mother Hagari na mwanaye Ismaili walielekea na kuishi jangwani na uzao wa Ismaili ukawa mkubwa maeneo hayo ambayo kwa sasa ni nchi hizo nilizokutajia.
Hawa ndo Waarabu.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo kwa maneno simple, dunia ilianza kama familia. Familia nyingi za dunia zikaanza kugeuka koo, na hizo koo zikawa na viongozi, na zile zenye nguvu zikaanza kuunganisha watu wa koo kadhaa, wanaweka kiongozi mmoja, na mwisho zikazaliwa himaya aka empires. Then issue ya territory ikazaliwa, kwa sababu kadri mnavyoongezeka eneo lenu linafaa kuongezeka. Kwa hiyo kwenye uzao wa Ismaili ndio wanaitwa Waarabu, na ndipo anatokea Mtume Muhammad ambaye aliasisi dini ya Kiislamu ndani ya Uarabuni. Kwa maneno mengine, Waarabu hawakuwa Waislamu kabla ya Muhammad. Juni 8 mwaka 632 Mtume Muhammad alifariki dunia. Nyuma alishafanya kazi kubwa kuushawishi ulimwengu kufuata mafundisho yake na wengi walikubali kusilimu. Lilishakuwa taifa la Kiislamu lenye watu wa nchi tofauti. Kifo chake kiliibua msala mzito baina ya Waarabu kuhusu nani anapaswa kuwa kiongozi wa Waislamu. Hii ndio ilizaa mgawanyiko wa madhehebu mawili ya Shia na Suni ambao tuliwahi kukuelezea kwamba Wasuni ambao ndo wengi duniani walitaka kiongozi achaguliwe na jamii ya Waislamu kwa kupima tabia na uwezo wake binafsi bila kujali familia anayotokea. Chaguo lao lilikuwa Abu Bakri, mtu wa karibu wa Mtume. Waliamini ana experience zaidi kwa sababu alikuwa kwenye daily routine za kiongozi mkuu. Wanaojulikana leo kama Washia ambao ni wachache wakasema, msituambie hivyo sisi, kiongozi ni DNA. Ukitokea familia ya Mtume unakuwa na maunyama ya kurithi. Kula zao ndio walimpa mgombea wao Ali ibn Abi Talib aliyekuwa na bloodline ya Mtume. Kifupi, from hapo mambo hayakutuliaga. Mwisho wakaja na idea ya mahalifa wanne, na wengine himaya zao walifocus na mambo ya sanaa na elimu, na wengine vipaumbele vyao vikawa kujiimarisha kijeshi na kutanua empire. Kwa hiyo Waarabu wakaanza kutanua empire yao miaka ya 633 AD, yani leo tupo 2025. Rewind mkanda hadi mwaka 663 ndo hapa tunapozungumzia. Miaka hii utakumbuka upande wa Asia tulikupa historia ya wahuni wa Mongolia waliokichafua kipande cha Ukraine ya sasa, na walikuwa wanaua na kulazimisha watu kuchanganya damu na kuzaa vitoto vya Kimongolia ambao leo wamejaa Russia.
Huu upande wa Kievan Rus ambao kijiografia ulikuwa tambarare ndio huo huo uliowavutia wahuni maarufu zaidi Mongols, ambayo ilitaja kama empire kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, though haikuwa kwa muda mrefu. Mwasisi wake ni Genghis Khan ambaye anatajwa kuwa na watoto wengi kupita maelezo. Stori yake ni maarufu kwa jamii za Asia na kama unafuatiliaga haya mazaga ya historia. So hawa jamaa wa Mongolia walikuwa na jeshi la farasi na walikuwa wataalamu wa kumanuva na farasi. Waliibuka na walivamia mji mmoja baada ya mwingine kuelekea Ulaya Mashariki hadi huu mji wa Kiev, na wakawachakaza wenyeji na kuwateka wote. Hapa nazungumzia jeshi la watu 45,000 wanaingia sehemu pamoja na mafarasi, mishale na mazuna. Huu mji wa Kievan Rus leo hii unaitwa Kiev, ambao ni mji mkuu wa Ukraine ya sasa. Miaka mingi mbele, yani 2022, wameshuhudia historia ikijirudia kwa namna na sura tofauti sana. Putin versus ex-comedian. PichaLinaanza na steering ni Uncle Shamte. So jamaa wakaishi pale, wakadidimiza wenyeji, wanalipa kodi na kufanyishwa kazi ngumu na watu ambao wanatokea mbali kinoma na hawafanani, wao ni wa Mongolia.
Wamongolia hawa hawa ndo wanakuja kuiangusha ngome ya Arab Empire. Tofauti na wahuni wa himaya za Wamongolia, Waarabu walikuwa watu wastaarabu sana na wenye ustahimilivu na respect kwa tamaduni na imani za sehemu walizovamia. Kwa hiyo wao walikuwa wanatanua empire kwa lengo la kugaini nguvu ya kisiasa na kiutawala, kwa sababu enzi hizo dunia haikuwa na mipaka. So ukoo uliokuwa na nguvu ukipigana na jeshi la ukoo wenu wakashinda, wananchi mnakuwa mnatii sheria za himaya mpya ambayo pia ina jukumu ya kuwalinda na hatari zingine zote za maisha. Wakati huo Waarabu walijitanua Spain hadi Pakistan. Ukicheki kwenye ramani utaona lilivyo eneo kubwa, means ndani yake kulikuwa na mataifa kibao yenye jamii kibao wasio Waarabu. Ukitaka kupata picha, tuanzie Asia ambazo media za magharibi huziita Mashariki ya Kati, yani Middle East. Saudi Arabia, Yemen, Oman, United Arab Emirates wenye Dubai yao na Abu Dhabi yao, Kuwait, Iraq, Syria, Jordan, Lebanon, Israeli na Palestina, Qatar, Bahrain, baadhi ya sehemu za Iran, Afghanistan na Pakistan. Waarabu wakafika hadi Afrika, Libya, Algeria, Morocco, Sudan, Eritrea, Somalia. Ukumbuke huku kote hawakuishi Waarabu. Hawakuishia hapo. Arab Empire ikafika Ulaya, Uhispania, Ureno, Italia, sehemu za Sicily na kusini mwa Italia, bila kusahau Malta. Kote huku walikuta wenyeji ambao walikubali kuwa chini ya Arab Empire na kuishi kama koloni la Arab Empire. Kwa hiyo mpaka mwaka 750 AD, asilimia kubwa ya himaya ya Waarabu walikuwa Wakristo. Hawaongei Kiarabu na Uislamu ulikuwa dini ya tatu kwa ukubwa. Yes, najua inashangaza kwa unayejua Waarabu wa sasa ambao Uislamu ni dini kuu. Zaidi ya miaka 300 ya mwanzo, Arab Empire ilikuwa na sura hii.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Sasa hapa ndo nikuelezee wino uelewe kwamba kisiasa walikuwa taifa moja, Arab Empire, lakini kijamii nimekuambia kila eneo lilibaki kuwa na tamaduni zake, kwa sababu Waarabu hawakuwalazimisha wananchi wa maeneo mapya waliokonka kufuata dini yao ya Kiislamu ambayo ilikuwa imeshaingia kwao kupitia Mtume Muhammad. Nikurudishe kidogo kwenye episodi yetu kuhusu Israeli na Palestina na historia ya Mashariki ya Kati. Tulikuelezea tofauti ya taifa, a nation, na nchi, a country. Tunajifunza pia kuna tofauti ya terminologies hizi: territory, eneo tawala, na nation, yani taifa. Tunaposema territory tunamaanisha pia state au country, kwa Kiswahili nchi, lakini tunaposema nation, taifa, tunamaanisha identity, yani utambulisho wa watu kuanzia utamaduni wao, jamii, mila na desturi, imani, lugha na kadhalika. Kwa hiyo bila taifa huwezi kutengeneza nchi, lakini bila nchi taifa linaweza kuwepo. Wayahudi pekee wamebaki kama taifa lisilo na nchi, wakati empire zilikuwa nchi bila taifa. Ni vizuri kuielewa tofauti hii ya the country, yani nchi, na nation, yani taifa, kwamba taifa ni utambulisho ambao utaubeba miaka na miaka, lakini nchi ni eneo la kijiografia ambalo unaweza kulipoteza au likakupoteza anytime. Kwa hiyo himaya au empire ni mjumuiko wa nchi nyingi ambazo ndani yake kuna mtu nyomi, makabila nyomi yenye lifestyle na background tofauti. Kwa hiyo kazi muhimu ni kutafuta vitu vichache vikubwa ambavyo watakuwa wanashare ili kutengeneza utaifa. Mojawapo na muhimu ni lugha moja ya taifa na sometimes dini moja ya taifa. Kama unavyoona leo hii kuna lugha ya taifa, basi Kiarabu kilitangazwa kuwa lugha ya taifa ya Arab Empire. Lugha ya serikali ikiwa Kiarabu, bila kujali kama wewe ni Mwarabu OG wa Saudia au Farao wa Misri. Pili, dini ya taifa ikawa Kiislamu. Kwa hiyo sio lazima uongee lugha ya taifa wala kuwa dini ya taifa, but pata picha kama haujui Kiswahili au English ambazo ni lugha za taifa, mchongo gani utaufanya wa maana? Mfumo ulivyo, lazima kuna sehemu utalazimika kujifunza. Bila shaka hata opportunities za kiserikali zilizingatia dini. Ni mfumo huu ulifanya mataifa mengi ya Afrika wanaongea Kiingereza na wengi ni Wakristo, which umesababishwa na waliotutawala kwamba opportunity zilikuja kwa lugha yao na misaada na michongo mingine ilipitia kanisani. Lakini kijamii hatufanani, na hata Kiingereza cha Mnigeria hakifanani na mzungu wa UK au Mkenya. Kwa hiyo situation ilikuwa kama hii hii kwamba Uislamu ulishaingia Saudi Arabia kwa Waarabu. Kwa hiyo dini ya taifa ikawa Uislamu, lugha ya taifa ikawa Kiarabu, lakini sio wote ni Waarabu kijamii. Mfano, ukienda Morocco, Waarabu ni 5% tu kwa maana ya DNA, lakini wanaongea Kiarabu ni wote. Algeria, Egypt nao hivyo hivyo.
PichaLinaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi, yani nakupeni hongera sana.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.
Nixon Simon aka Nikki wa Pili, niko madini.com. Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.